Hizi ni habari za ROGY Radio.
Hujambo msikilizaji, mahali popote ulipo katika habari zetu za ROGY Radio. Jina langu ni Stan Lubonga, huku tukishirikiana na mwenzangu
Otieno Rogers, na hizi hapa ni baadhi ya taarifa tulizokuandalia. Kukamatwa kwa mshukiwa kwa madai ya mauaji na petroli.
Ziara yake Rais William Ruto katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi.
Marekani kuchukua udhibiti wa Gaza.
Na kwingineko tuna habari za biashara, spoti na swala la kizushi.
Bila shaka, karibu kwa taarifa kamili.
Ajali imetokea katika kaunti ya Nakuru baada ya trela kupoteza mwelekeo. Hizi hapa ni kauli za baadhi ya watu walioshuhudia ajali hiyo.
Lakini driver tumeweza kumtoa, amepelekwa hospitali. Kuna tani boy, tukigeuza hivi gari tunaona kuna mtu ndani, ndio kugeuza hivi tunaona kuna mwingine, ndio sasa amekufia hapo.
Sasa sisi ndo tumekuja tukasukuma hii ukuta juu na amepitia hii miti kwanza ndio i lose control.
Unasikiliza ROGY Radio.
Na tukisonga mbele, mpenzi msikilizaji, ni kwamba polisi katika kaunti ya Homa Bay wamemkamata mwanaume mwenye umri wa miaka 38 anayeshukiwa kumuua bintiye wa miaka 7 kumlazimisha kunywa lita 1 ya petroli. Mshukiwa ambaye alikuwa ametoroka tangu Jumatatu jioni anadaiwa kutekeleza uhalifu huo nyumbani kwake katika kijiji cha Minyere, kitongoji cha South Kanyekela, tarafa ya Ndhiwa. Baadaye alijisalimisha katika kituo cha polisi cha Homa Bay na kusababisha kukamatwa kwake. Mwathiriwa anajulikana kama Grandchines Lovely Odinga alikuwa mwanafunzi wa darasa la pili katika shule ya msingi ya Minyere. Mwili wake uliokuwa umeanza kuharibika alipatikana ndani ya nyumba yao Jumanne asubuhi, huku chupa ya petroli ikiwa karibu ikionyesha kuwa alipewa sumu.
Unasikiliza ROGY Radio.
Na kwingineko, Rais William Ruto anaendeleza ziara yake katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi kwa kuizuru kaunti ya Garissa. Anatarajiwa kukuwa na kikao cha baraza la mawaziri katika kaunti hiyo. Mwandishi wetu Niva anatupasha zaidi.
Rais wa nchi alipozuru maeneo hayo katika kaunti ya Wajir alitoa agizo la kuondoa mchujo mara mbili kwa wanaohitaji vitambulisho vya kitaifa. Hii ni kutokana na agizo lililotolewa miaka 60 iliyopita ili kuboresha hali ya usalama ya maeneo hayo pamoja na wapiganaji almaarufu Al-Shabaab.
Ile vetting ambayo imesumbua wananchi wa Northern Kenya kwa miaka 60, leo nimesema hiyo maneno ya vetting iondolewe, ndio vijana wote wa Kenya wapate vitambulisho vile Wakenya wengine wanapata vitambulisho bila ya matatizo. Pale nyuma vijana, watoto wa Northern Kenya waliulizwa maswali mengi, wakafanyiwa vetting, wakafanyiwa kama wao sio Wakenya ya kawaida.
Hata hivyo, baadhi ya viongozi pamoja na wakazi wameichukulia hatua hiyo kama hali ya kampeni na kutafuta kura za mwaka 2027. Nikiripotia ROGY Radio, jina langu ni Priska Niva.
Unasikiliza ROGY Radio.
Na tukisonga mbele ni kwamba wanafunzi watano wa chuo cha kiufundi cha Kongoni kilichoko kwenye kaunti ya Kakamega wamelazwa hospitalini baada ya kujeruhiwa kufuatia makabiliano makali na wazazi wa mti mmoja. Kulingana na chifu wa eneo hilo Moses Shundu, vurugu zilianza baada ya mzozano kutokea kati ya wanafunzi hao na mfanyabiashara mmoja wa eneo hilo. Aidha, makabiliano haya yamesababisha kusitishwa kwa matembezi kutoka saa 2 usiku hadi saa 11 alfajiri kwa wakazi wa maeneo hayo ili kudhibiti hali ya usalama.
Vijana hawa wa mtaani pale Miti Moja na Makoha Market waliweza kukabiliana na vijana wa Kongoni TVET. Takriban wanafunzi watano waliweza kupata majeraha madogo na wakaweza kukimbizwa katika hospitali yetu ya Matunda. Tumeweza kuamua kwamba tutakuwa na kafyu kati ya saa 2 ya jioni hadi saa 11 asubuhi hadi wakati usalama utakaporejea.
Unasikiliza ROGY Radio.
Na kwa sasa tuzamie katika meza yetu ya biashara na mwandishi wetu Kelvin Wekesa tupashe zaidi.
Habari za biashara.
Na msikilizaji wetu, karibu tupekuepekue sokoni. Tukianza ni kwamba sukari kilo moja imeuzwa kwa shilingi 160, huku mahindi gorogoro moja yakiuzwa kwa shilingi 90 na 100 mtawalia. Gunia la kilo 90 limeuzwa kwa shilingi 4,000, huku mchele kilo moja ukiuzwa kwa shilingi 150 na 160 mtawalia. Sukuma gunia moja limeweza kuuzwa kwa shilingi 900, maharagwe kilo 2 yameuzwa kwa shilingi 200, huku wimbi kilo moja ukiuzwa kwa shilingi 300. Mafuta ya petroli lita moja yameuzwa kwa shilingi 134.72, mafuta ya dizeli yakiuzwa lita moja kwa shilingi 115.60, mafuta taa lita moja yakiuzwa kwa shilingi 103.54. Nikiripotia ROGY Radio habari za biashara, jina langu ni Kelvin Weke.
Hizo zimekuwa habari za biashara ndani ya ROGY Radio.
Na katika taarifa za kimataifa ni kwamba washirika wa Marekani pamoja na mahasimu wake wote wameshutumu pendekezo la rais wa Marekani Donald Trump ichukue udhibiti wa Gaza. Mwanahabari wetu Christopher Yabunge na taarifa hiyo kikamilifu.
Karibu kwenye habari za kimataifa. Rais wa Marekani Donald Trump ametoa tangazo la kushangaza baada ya kukutana na Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu huko ikulu ya Marekani Jumatano jioni. Marekani imechukua Gaza na kuifanyia kazi kuhamisha wakazi wa Gaza hadi nchi jirani kama Jordani na Misri.
The U.S. will take over the Gaza Strip and we will do a job with it too. We'll own it and be responsible for dismantling all of the dangerous unexploded bombs and other weapons on the site, level the site and get rid of the destroyed buildings, level it out, create an economic development that will supply.
Nikiripotia ROGY Radio, jina langu ni Christopher Yabu. Unasikiliza ROGY Radio.
Na kwingineko tuzamie katika swala la kizushi. Je, ni vizuri kuwaita marafiki wa karibu hasa wa jinsia tofauti majina ya upendo kama vile sweetie, babe na mengineyo? Mwanahabari wetu Kelvin Wekesa anatuarifu zaidi.
Karibu kwenye swali la kizushi, langu jina Kelvin Wekesa. Je, yeye anaonelea vipi swala hili la kuitwa majina mazuri kama vile babe, sweetie, darling na rafiki yako ama mtu wako wa karibu ambaye si mpenzi wako?
Ni mbaya jo, kama mtu hupendani naye, si lazima. Ni mbaya kukuita hivyo, ita affect mapenzi yako na mwenye uko naye.
Ita affect mapenzi ya mwenye uko naye. Na wewe unaweza ukaita labda rafiki yako, wewe ni mtoto wa kike, unaweza ukaita rafiki yako wa kiume umuite sweetie ama babe ama darling?
Ah, mi siwezi.
Huwezi. Unaona ni kama utaharibu maneno upande wake?
Ni mojawapo, lakini pia ni ngumu. Ni ngumu kuita mwingine.
Ah, hapana. Juu maybe huyu mori anaweza ona kama mimi nambetray, nataka mali yake bana. Anaweza maybe anaweza fanya kitu yenye haistahili. Maybe animade hivyo hivyo.
Okay, na wewe unaweza ukaita, wewe sasa mpenzi wako anaweza kaitwa na rafiki yako aitwe majina matamu kama vile babe, darling, unaweza kubali ama?
Hapana, siwezi. Yeah, hizi make. Hapo na hapo bana. Naweza kuwa naruka mipaka.
Hapo unaweza ukaona ni kama unaibiwa ama unagongewa.
Naweza kuwa nagongewa na sijui. Yeah, inaweza affect. Juu maybe bana vile mlikuwa mkiwa pamoja hivyo, so unaanza kumshuku hivyo, maybe anakucheza. Yeah, hivyo hivyo.
Inalingana. But naweza.
We unaweza, huoni any effect?
Eh, haina effect. Hafai kumuita.
Hafai kumuita kwa sababu wewe unaona inaweza affect mapenzi yenu.
Eh.
Kwa hivyo wewe kwako haiwezi.
Haiwezi.
Ah, ni ngumu, lakini kama nafanya jokes naweza ita, lakini hivi si rahisi.
Okay, wewe unaweza ukamuita tu kama ni jokes.
Labda jokes.
Mbona usimuite? Mbona usimuite tu in real sense, umuite tu darling, sweetie?
Itazua taharuki.
Inaweza ikaleta, iko na effect, eh?
Yep. Inategemea na upande wa pili. Kwangu haina shida, lakini upande wa pili.
Oh, labda sasa yeye huyu yeye ataichukulia aje?
Yep.
Bila shaka msikilizaji wetu wa ROGY Radio, hilo limekuwa swali la kizushi. Langu jina Kelvin Wekesa.
Sina la ziada.
Wacha tuzame viwanjani na Bwana Christopher Yabunge.
Kurunzi Viwanjani.
For the champions, for the champions, stand up.
Nam, hujambo na karibu kwenye ulingo wa spoti. Tuanzie humu nchini ni kwamba kamati ya FKF imefichua dosari ya kifedha kwenye shirikisho hilo. Kulingana na ripoti iliyofikishwa kwa rais wa FKF Hussein Mohamed Jumatano jioni hapa Nairobi. Kimataifa ni kwamba Arsenal iliweza kulimwa mabao 2-0 na mwana Newcastle United hapo jana kwenye nusu fainali ya kombe la Carabao. Hii hapa kauli ya Mikel Arteta, mkufunzi wa Arsenal.
Because we need to generate a moment. We clearly had a moment in the first half, and I mean, we didn't capitalize. The next action is the long ball. When we concede, they go immediately, and obviously in that moment, momentum shifts, and you need a goal. You need a goal as early as possible.
Kombe hilo litakuwa linaendelea usiku wa leo ambapo mwana Liverpool atakuwa anacheza na mwana Tottenham nyumbani. Na kwenye fununu za uhamisho ni kwamba huenda klabu ya Manchester United ikawaachilia Garnacho na Kobbie Mainoo msimu huu. Nikiripotia meza ya michezo, jina langu Chris.
Hizo zimekuwa ni habari za michezo ndani ya ROGY Radio.
Champions stand up.
ROGY Radio, nyumbani kwa burudani. Unasikiliza ROGY Radio.
Na hapa ndipo tunafika mwisho wa habari zetu za ROGY Radio. Nimekuwa wako Stan Lubonga, tulikuwa tunaandamana na mwenzangu
Otieno Rogers. ROGY Radio, nyumbani kwa burudani.
Hizo zimekuwa habari za kina za ROGY Radio.